Kumbuke kwamba eneo hili la Tunduru Frelimo ilikuwa ni staff member ndio walikuwa wakiishi katika eneo hili. Pia eneo hili kuna kumbi ambao Samora Machel alikuwa akiutumia kutolea mafunzo mbalimbali. Samora Machel licha ya kuwa kamanda alikuwa ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Pia eneo hili hapa hapa ndipo ambapo mkutano mmoja wa wanawake wa Msumbiji ulifanyika hapa hapa na ulianzishwa hapa hapa mwaka 1973. Kwa hiyo walifanyia hapa hapa Tunduru Frelimo. Kwa hapo utakuja kuangalia kwamba tuna historia kubwa sana. Pia lingine kubwa, Samora Machel mke wake wa pili walifungia ndoa hapa hapa. Walifungia ndoa hapa hapa na siku hiyo walihudhuria viongozi wengi sana. Na ilifungwa na mchungaji Urio Simango ambaye alikuwa ni muumini wa makanisa ya Presbyterian haya. Ndo alifungia hapa hapa. Hapa hapa so Tunduru hapa, Masonya Frelimo, Masonya hapa hapa, eneo hili hapa hapa. Na sherehe ilikuwa kubwa sana, viongozi wote maarufu tunaowajua Msumbiji walihudhuria eneo hili hapa. Mwaka ulikuwa mwaka 1969. Mara tu baada ya yule aliyekuwa Filipe Magaia, yule kamanda wa jeshi kufariki. Tunajua kwamba Samora Machel alimlisi Josina ambaye alikuwa mke wake yule kutoka kwa yule aliyekuwa kamanda, alimlisi. Ina maana ndo akamuoa kabisa baadaye, hivyo na ndoa yao ilifanyika hapa hapa. Baadhi ya viongozi mashuhuri waliohudhuria kuna Armando Guebuza alifika hapa, Joaquim Chissano alifika hapa. Filipe Nyusi kipindi alikuwa mdogo sana. Kwa na baadhi ya viongozi wengi sana. Ilikuwa ni sherehe ambayo ilifana sana katika eneo hili hili la Tunduru Frelimo. Wenyewe kule sasa hawajui kama ni Masonya sekondari, wanajua tu kwamba kuna shule ya sekondari pale, ila wenyewe wanajua ni Tunduru Frelimo. Kwa ukiwa hata kwao kule ukiwaambia naenda Tunduru Frelimo watajua kwa jina hilo. Kwa maana kwamba Nyerere alikuwa akizungumzia kambi zote, sio hapa tu. Ni kambi zote alikuwa akitembelea, kambi zote alizowakabidhi. Ni kambi nyingi sana ambazo zilikuwepo hapa Tanzania, sio Tunduru tu Frelimo hapa, kama zingine ambazo nimeshazitaja. Kwa hiyo alikuwa akifika hapa Tunduru Frelimo, basi nyumba yake ambayo alikuwa akipumzika ni hapa. Of course urafiki wa Samora Machel na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulikuwa kama wakurithi, kwa maana kwamba ulianza kwa mwanzilishi wa chama cha Frelimo mwenyewe ambaye alikuwa ni Mondlane. Urafiki ndio ulioanza pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mondlane. Baada ya Mondlane kufariki, basi urafiki ule uliendelea, kwa maana kwamba urafiki ule hadi leo hii na Msumbiji ni kama tumekuwa ni ndugu sisi.